Hizi ni taarifa kutokea mkoani Arusha ambapo binti mmoja mkazi wa eneo la Novel katika kata ya Sombetini wilayani Arusha mkoani Arusha amejinyonga na kufariki dunia kwa kile kilichodaiwa kuwa ni kutokana na kuwa na mawazo mengi mara baada ya watoto wake wawili kufariki kwa nyakati tofauti tofauti baada ya kujifungua kwa operation. Imeelezwa kwamba siku za hivi karibuni mtoto wake ambaye alimzaa alifariki dunia na kumpelekea kuwa na mawazo mengi, ambapo baada ya kufanyika kwa upekuzi kwenye nyumba ambayo alikuwa akiishi walikuta barua ambayo ikionyesha sababu ambayo imepelekea yeye kujiua.
Mimi naona kilichomsibu huyu mama, naona itakuwa ni msiba wa mwanae ambao ni kwamba umetokea juzi kati tu hapo siku ya Jumamosi. Baada jioni ile ni mama ndo aliniambia mimi naondoka, nenda kalale kule kwa rafiki yako na kulalaga, kwa sababu hapa nalalaga na mama yangu mzazi. Sasa mimi nikaondoka. Baada ya mimi kuondoka, kumbe huku nyuma ndo nikamwambia mama naye ondoka, wewe nenda kalale kule chumba kingine kule, niache mimi nilale mwenyewe. Sasa kumbe mazumuni yake ndo ilikuwa ni kuna jambo ambalo alikuwa amefikiria yeye. Sasa nakuja tu asubuhi nagonga geti, nikafunguliwa na mama. Sasa mama naye akaja akawa ametokea kule chumba kingine. Sasa ndo namuuliza mama, vipi, mbona umetoka huku, mbona hujalala huku?
Asante. Mimi naitwa Emmanuel Benjamin, naishi na marehemu hapa nyumba moja, tumepangisha wote hapa. Lakini marehemu kabla ya kutokwa uhai wake, yeye alikuwa ni mjamzito, lakini kwa bahati nzuri au mbaya kama amejifungua mtoto kwa operesheni, amelazwa Mount Meru kama wiki nzima. Lakini baadaye wakaona kwamba anaendelea vizuri na mtoto, wakawaruhusu akarudi nyumbani. Lakini baada ya kurudi hapa nyumbani, mtoto akawa anajisikia vibaya, nikawa namchukua nampeleka hospitali, anaenda anahudumiwa, anarudi. Lakini mara ya mwisho nilivyompeleka, nilivyomrudisha, mtoto alivyoamka asubuhi hakuendelea vizuri. Kwa mara ya mwisho alimpeleka kwa Dr. Frank hapa Mbauda, wakaenda akahudumiwa, lakini wakati amehudumiwa tu pale pale mtoto alifariki. Sasa nafikiri kilichomsababishia kifo marehemu ni stress, mawazo yamekuwa mengi, anauguza vidonda ambaye haoni faida yake. Watoto anajifungua kwa operesheni lakini hafaidi, watoto wanapitiliza. Nafikiri kilichomsababishia umauti ni stress.
Kuna barua pia inaeleza kwamba ameiandika. Umesikia sikiaje nawe pia?
Nimesikia hiyo barua lakini sijaiona kwa sababu nilitoka, kuna majukumu ambayo nilienda kuyafanya mara moja nikarudi, lakini ile barua sijaiona. Lakini nasikia kwamba ameamua kujinyonga. Alivyoandika kwenye ile barua, nasikia kwamba amesema kwamba ameamua kujinyonga kwa ajili ya uchungu wa mtoto wake, ameshindwa kuvumilia. Ndilo hilo nililolisikia kwa mashuhuda walioisikiliza hiyo barua ikisoma. Ni watoto wawili. Wa kwanza mimi sikushuhudia kwa sababu sikuwa naishi naye kwenye hii nyumba, lakini huyu wa pili ndio nimeshuhudia kwa sababu nakaa naye kutoka chumba chake ni chumba changu. Ni vyumba vina singboard. Huenda vingekuwa cha kwangu kingekuwa kina singboard, pengine ningeweza kusikia hata hizo kelele wakati anajinyonga, lakini mume wake anakaa naye, lakini sasa kwa inavyoonekana mume wake hakuwepo siku wakati anajinyonga.
Na akai na mume wake.